Ongeza wachezaji wamepambana. Kwanza timu ambayo tumekutana nayo jinsi ilivyokuwa inapambiwa na wale wachambuzi wa michongo, lakini nikiwa humo ndani nimeona ni wa kawaida sana. Kwa hapa Tanzania natafananisha na Toto Africa ya Mwanza, kwa sababu wao wenyewe kabisa walijua kabisa wamekuja kukutana na bingwa wa nchi anayetandaza soka safi. Kwa hiyo kutoka sare mpaka sasa hivi mimi napigilia moyo tu, uhakika kufuzu nusu fainali tunao, kwa sababu uhakika tuliokuwa nao sisi na watoto wa Mudi ni vitu vyote tofauti. Unajua kwanza uzuri wa hawa akina Mama Meli kwamba hawana fitina kama Mwarabu. Mwarabu hatu kampiga chuma sita hapa, ukienda kwako anakufanyia fitina mpaka kupiga hata chuma 20. Kwa hiyo hawa hawana fitina kama Mwarabu, moto anao mtoto wa Mudi kule. Kwa hiyo sasa hata kwenye ile swala la muungano lililosema tuungane ule, mimi nilikataa kwa sababu nilishajua kuna mtu amejitwisha roba la misumari, kuna mtu amejitwisha roba la pamba. Sasa aliyojitwisha roba la misumari unaona jana imemtufua tufua. Mimi roba la pamba mpaka sasa hivi namwagilia moyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nina imani kabisa tunakwenda kutusua nusu fainali. Kwanza ukiangalia kuna master kwanza mpaka sasa hivi Mamelodi yake akina Mama Meli wamepewa taarifa bwana, hao Yanga waliocheza nao wakiwa ugenini wanakuwa bora zaidi kuliko wakiwa nyumbani kwao. Kwa nia bwana, mimi nimeamini yani Mtanzania kuna kitu anachokipenda kama kitu cha bure. Alalalala, Mtanzania jamani, kwenye kitu cha bure utamtoa roho. Alalalala. Na washukuru wamekutana kwanza na timu kubwa ambayo ni Yanga inayojiweza. Mambo haya bure bure kwa watoto sehemu yoyote duniani kwa tuwezi kupata vitu vya bure bure. Kwa hiyo mashabiki wengi Benjamin Mkapa, kwa sababu leo nimeingia humo ndani. Yaani zile sura ambazo nimeziona humo ndani.
Hujawahi kuziona.
Yani tena mwingine unaona kabisa huyu kweli Yanga kweli huyu. Mbona yupo yupo tu. Lakini ndio hivyo wamekuja kuona uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo washukuru viongozi kwa kuwafanyia free pass.
Kwa hiyo Utopolo, kumbe hawajaja kuangalia mpira bali wamekuja kuangalia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unajua duniani kote sasa hivi katika uwanja wetu naweza nikasema katika viwanja vya Afrika Mashariki na Kati basi vinaweza kawa vinakamata kwenye namba 5 namba 4 hivi. Kwa hiyo sasa mtu akiwa anausikia uwanja Benjamin Mkapa alafu anakaa kwao Idifu. Kuna wengine amesafiri kutoka kwao Idifu huko.
Idifu ndo wapi?
Huko Dodoma ndani ndani huko kwa Gogo huko. Kwa hiyo sasa akiwa anausikia uwanja Benjamin Mkapa, sasa akija afu aishie magetini kama kule unaona sio. Sasa alivyosikia ile bure bure ile ndio maana ukiangalia hata kwenye supu tunaona watoto wa Mudi wanavyowahi mapema. Tena mechi hii watoto wa Mudi ndio walikuwa wengi kweli kweli. Watoto wa Mudi wanapenda vitu vya bure kwa sababu kule kwao kule kuna kausha damu. Watoto wa Mudi wanakamuliwa kule mpaka 2000 kule. Ile timu ya kausha damu ile. Kwa hiyo wanavyosikia vitu vya bure bure, yani kule nyumba, mimi nyumbani kule unaambia kuna mtoto wa Mudi katoka saa 2 asubuhi. Nikajiuliza saa 2 asubuhi mechi saa 3 jamani. Una masaa mangapi wewe? Watoto wa Mudi wanapenda vitu vya bure jamani.
Utopolo.
KM Online TV.